Waliondolewa ofisini wa shirika la maendeleo ya chai nchini KTDA walioenda kotini kupinga kuondolewa kwao wametakiwa kuondoa kesi hiyo mahakamani, la sivyo hawataruhusiwa kushiriki uchaguzi ujao baadaye mwaka huu. Mwenyekiti wa KTDA Enos Njeru amesema hawataruhusiwa kuwania uongozi wa bodi hiyo mpaka waondoe kesi waliowasilisha mahakamani.
Mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la maendeleo ya chai KTDA Enos Njeru ametoa onyo kali na matakwa kwa wakurugenzi wa KTDA waliondolewa ofisini na wanaomezea mate uongozi wa bodi hiyo. Njeru amesema wanatakiwa kuondoa kesi waliowasilisha mahakamani kuhusu kuondolewa kwao kwanza ndio waruhusiwe kuwania nafasi hiyo katika uchaguzi baadaye mwaka huu. Wakurugenzi hao waliondolewa madarakani mwaka 2021 kupitia mkutano wa mwaka kufuatia madai ya usimamizi mbaya wa sekta ya mabilioni ya pesa za mageuzi ya kuimarisha sekta hiyo ya majani chai iliyoshinikizwa na serikali.
Sekta yote ya majani chai wasipotoa, hakuna uchaguzi wataweza kuparticipate kwake.
Baadhi ya mageuzi yaliyopendekezwa ni pamoja na kuimarisha utawala katika sekta hiyo, kuweka bei ya chini ya akiba katika mnada na mfumo wa uimarishaji wa bei pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji.
Wasipotoa, hatua sasa itachukuliwa, hakuna kitu ingine ya kupembeleza hapa. Hapo hakuna swali ingine. Na niseme tunangoja watoe, wakitoa tuende uchaguzi na wao waambie wakulima waliwafanyia nini, na wale wengine wako waambie wakulima wamewafanyia nini. Mkulima ndiye atakuwa na right ya kuchagua yule director anataka.
Naibu Rais Rigathi Gachagua Februari mwaka huu alisema kesi hizo ni kikwazo katika utekelezaji wa mageuzi na utimilifu wa manufaa yao kwa wakulima na akatoa wito wa kuziondoa.
This year pia tumeuza majani yetu mingi kuliko mwaka uliopita na pia katika kwa bei ya juu kuliko mwaka uliopita. Na ndiposa mwaka huu kutoka mwezi wa Januari wakulima wetu tu.
Njeru hata hivyo amesema uzalishaji wa majani chai umekuwa kwa kiwango kikubwa mwishoni mwa mwaka uliopita baada ya kushuhudiwa kwa hali ya hewa inayofaa, hii ikiongeza mapato ya wakulima kutoka shilingi 21 hadi shilingi 25 kwa kilo kutoka Januari mwaka huu. Edward Nyamu, Runinga ya KU.